Asante sana Esther Mtebe ambaye alikuwa hapa kuletea habari za michezo na burudani. Bila shaka ndio tamati ya Habari Plus siku hii ya leo. Mimi naitwa Juma Mohamed, asante kwa wote ambao mlikuwa nasi. Endelea kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunapatikana kama Channel 10 Plus, lakini pia kwenye ukurasa wa Facebook, ukurasa wa Thread na ukurasa wa X pia, kote huko tuandike kupitia Channel 10 Plus. Asante kwa wote ambao mlikuwa nasi, nikutakia usiku mwema usio na bugdha ndani yake.
Naam, hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo mkali unatarajia kuendelea kuvuma katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na hii hali inatokana na kuendelea kuwepo kwa mgandamizo mkubwa wa hewa katika maeneo mengi. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi fupi vya upepo mkali unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Nyasa na maeneo ya Bahari ya Hindi. Hivyo wakazi wa maeneo ya Ziwa Nyasa na wakazi wa maeneo ya Bahari ya Hindi na watumiaji wa Bahari ya Hindi ni vema kuchukua hatua stahiki kutokana na kuwepo kwa upepo huo mkali. Wakati huo huo, maeneo mengi hapa nchini yanatarajia kuwa ni makavu kwa usiku wa leo na yenye hali ya baridi. Hali ya baridi zaidi tunatarajia katika maeneo ya Njombe kwa nyuzi joto 6, wakati ikifuatiwa na maeneo ya Mbeya kwa nyuzi joto 8 kama tunavyoona katika ramani hii. Kwa siku ya kesho tunatarajia kuwa maeneo mengi yanatarajia kuendelea kuwa ni makavu, isipokuwa katika maeneo ya visiwa vya Unguja pamoja na Pemba kutakuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, naitwa Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.